Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, hawa ni makuhani wa Coptic. Wamekuja na wao tumekutana nao hapa. Kwa subscribe, share, comment. Ni matukio ya kuvutia sana.
جندل هو ده جندل. انت زجاج جنب بعض، جنب بعض، قريب لبعض.
Hawa ni makuhani, tunasema mapadri wa kanisa Coptic Catholics. Hii ni hosteli ambayo imejengwa miaka 300, yani mwaka 300, sio miaka 300 iliyopita, mwaka 300. Na tulipewa historia kwamba kwa ufupi tu kwamba huyu Paulo historia yake aligombana na ndugu zake kwa ajili ya mali, na baadaye akaona kwamba mali sio kitu chochote cha kung'ang'ania, akaamua kuachana na mambo ya mali. Na baada ya hapo akawa ameamua kutoka Alexandria, akawa amekuja huku ambapo ni karibu na bahari ya Shamu, ambapo kwa kweli kimsingi sio karibu kivile, ni kuna umbali. Na baada ya hapo akawa amekuja kajitenga, na kulikuwa hakuna chochote kilichokuwa kimewekwa. Kwa hiyo aliyeishi kwa kula mizizi na matunda. Na baada ya kuwa amejitenga na nduguye, basi ndugu zake walibaki wanagombania mali huko, yeye akajitenga akawa ni mtu wa sala. Huyo ni Mtakatifu Paulo wa Misri. Na baada ya hapo alikuja hapa akawa ni mtu wa sala na bila kupata chakula popote pale, na kwa sala zake na majitoleo yake na toba na mfungo, alikuwa analetewa na ndege kipande kimoja, nusu kipande cha mkate kila jioni, na hivyo ndivyo alivyoishi. Na baadaye wakaja wakakutana hapa na Mtakatifu Anton. Subscribe, share, comment.